Bima Pub, urahisi wa maisha.
Umbali wa kilomita 57 kutoka Musoma mjini hadi kufika katika kijiji cha Nyanchabakenye, kata ya Kisumwa, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara. Lengo likiwa ni kumfuata mwekezaji wa kiwanda cha uzalishaji wa mafuta ya kula cha Nyihita Sunflower Cooking Oil Production. Baada ya muda kupita, hatimaye tumefika kiwandani hapo. Nyihita Wilfred Nyihita ni kijana wa Kitanzania ambaye pia ni mzao wa mkoa wa Mara aliyeamua kuwekeza kwenye kilimo cha alizeti. Anasema mwaka 2019 alipata wazo la kufanya uwekezaji wa kilimo cha alizeti ndani ya mkoa wa Mara, kwani ni eneo ambalo alikuwa na historia ya kilimo hicho, na hapa anaelezea sababu zilizopelekea kuwekeza mkoani Mara.
Nilipata wazo la kuja kufanya uwekezaji wa kilimo cha alizeti ndani ya mkoa wa Mara, ikiwa ni eneo ambalo halikuwahi kuwa na historia ya kilimo cha alizeti. Lakini kwa nini niliona nije mkoa wa Mara na kwa nini wazo hili nilituma kuja mkoa wa Mara? Ni kwa sababu niliamini kwamba malighafi zinapatikana kijijini na maendeleo makubwa na mapinduzi ya viwanda yanafanyika vijijini. Acha niende kijijini ambako ni rahisi kuwashawishi wakulima kwa sababu mashamba yapo ili waweze kulima. Na kweli wazo hilo nilipofika mkoa wa Mara nikaanza kampeni rasmi za kilimo cha alizeti mnamo tarehe 21 mwezi wa 9 2019. Wazo hili lilifanikiwa kwa 100%, kwani wakulima walijitokeza na kuanza kulima alizeti. Lakini ilipofika 2020 wakulima walianza kuuliza maswali, mara baada ya kulima alizeti tutauza wapi? Nikaambia natengeneza uhakika wa soko kwa kujenga kiwanda, na nikaanza pia harakati za kuweza kujenga kiwanda hiki ambacho mmekiona leo. Kwa hiyo baada ya ujenzi huo, ilivyofika tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2021, kiwanda hiki kilizinduliwa rasmi na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Kitaifa. Kwa hiyo kiwanda hiki kaanza kufanya kazi na mpaka sasa kinaendelea kufanya kazi.
Pamoja na hayo, uwepo wa kiwanda hicho umetengeneza fursa za ajira kwa vijana na kuongeza uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Uwepo wa kiwanda hiki umetengeneza fursa za ajira kwa vijana wetu wa Kitanzania, lakini si tu fursa za ajira, lakini kuongeza uchumi wa mtu mmoja mmoja. Ikumbukwe kwamba wakulima wanapolima, wanapokuja kuuza kiwandani, tayari wanapata fedha ambazo zinawasaidia kujikimu kwenye maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo basi tumeongeza wigo mpana kwa ndugu zetu wa Mara au wakulima wa Mara kuweza kuongeza pato lao kupitia kiwanda hiki kwa kulima na kuweza kupata soko la uhakika wa kuuza ghafi zao mahala hapa.
Kisha anatoa wito kwa Wanamara na Watanzania kwa ujumla.
Ni wito wangu kwa Tanzania na Wanamara kujikita kwenye kilimo cha alizeti, wakitumia kama fursa kuhakikisha kwamba tunasaidia kuinua uchumi wa nchi yetu, lakini kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja ndani ya mkoa wetu na Tanzania kwa ujumla.
Nao baadhi ya wafanyakazi wakaelezea jinsi gani walivyonufaika kwa kuwepo kwa kiwanda hicho.
Hiki ni kilimo cha alizeti kinafanyika hapa. Tunazalisha alizeti, maana yake tunahitaji ghafi katika hii wilaya ya Rorya. Kwa hiyo vijana walioko ndani ya hii wilaya ya Rorya inatakiwa wachangamkie hizi fursa kwa kilimo, na maana kuliko kukaa nyumbani na kubweteka.
Ni bora waingie shambani walime. Wanapolima hapa soko tayari ni la uhakika. Kwa hiyo kuliko kubweteka, ni bora mtu akalima akapata faida, ili kuepushana na changamoto zingine kama za wizi. Sababu mtu ukikaa nyumbani bila kazi lazima utakuwa na tamaa za wizi, za kufanyaje, kwa vitu kama hivyo. Kiwanda hichi kinasaidia jamii kwa sababu hapa kuna shughuli nyingi ndogo ndogo, kwa mfano kama upetaji wa alizeti. Ikifika kipindi cha mavuno, alizeti inapokuja hapa inatakiwa ipetwe kutoa zile pumba na alizeti ambayo iko safi. Kwa hiyo mama muda mwingine tunashughulisha, kwa sababu mashine muda mwingine zinabanana, zinakuwa na shughuli nyingi, inatakiwa tutumie vifaa vyetu vya kawaida kwa ajili ya kupembua ile alizeti, kutenganisha uchafu, mawe na ile alizeti iliyoko safi.
Uwepo wa kiwanda hichi katika kijiji cha Nyanchabakenye wilaya ya Rorya umekuwa na manufaa kwa wananchi na wakazi wa kijiji hichi cha Nyanchabakenye. Kwanza kabisa sisi kama vijana tunapata ajira, maanake kwamba kwa sasa wasomi ni wengi nchini Tanzania, lakini baada ya kumaliza masomo yao wamekuwa wakikosa ajira. Lakini uwepo wa sekta binafsi, viwanda kama hivi nchini Tanzania vinasaidia serikali katika jitihada za kuajiri vijana, pia kupunguza ukosekanaji wa ajira nchini Tanzania.
Ni changamoto zipi anazokabiliana nazo? Nyihita anabainisha.
Uwezo wa kiwanda ni mkubwa, ni tofauti na ghafi inayopatikana. Kwa misingi hiyo basi na tunahitaji wakulima wajitokeze kwa wingi kulima wakijua kwamba fursa ya soko la uhakika ipo ili waweze kusaidia kiwanda kuweza kupata ukamilifu wa hitaji la malighafi.
Na hili ni neno lake kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Nitumie fursa hii pia kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Moja, sasa hivi Wizara ya Kilimo imeanzisha kilimo biashara. Wazo hili la kilimo biashara linasaidia vijana wa Kitanzania na Watanzania kwa ujumla kujifunza namna bora ya kuweza kujiwekeza kwenye kilimo. Kwa kupitia wazo hili ambalo sasa limeletwa na Wizara la kilimo biashara litasaidia Watanzania wengi kuelimika na kujifunza namna ya kujikita kwenye kilimo bora. Kwa misingi hiyo ni matumaini yangu makubwa sana kwamba kupitia kilimo biashara vijana wengi watajitokeza na Watanzania wengi kulima zao hili la alizeti ambalo litasaidia kusaidia utoshelevu wa hitaji la ghafi ya alizeti kwa Tanzania na hasa pia kwa mkoa wa Mara.
Sekta ya kilimo ni wazi inahitaji wawekezaji wengi kwa ajili ya kuleta ajira kwa vijana. Hivyo uwepo wa kiwanda hiki umeleta fursa kwa vijana wengi kupata ajira. Kutoka hapa katika kiwanda hiki cha Nyihita Sunflower Cooking Oil Product kilichopo wilaya Rorya, mkoa wa Mara, mimi ni Ibrahim Kunoga, Global TV.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka wiper zinafanya kazi.
hapo sawa,
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.